Uendelezaji wa ujenzi wa kituo hiki kipya katika eneo la Kyakailabwa, ambapo ipo miundombinu ya awali ambayo ilishajengwa katika eneo hili, kutaweza kuwasaidia wananchi wanaotumia kituo cha mabasi cha Bukoba ambacho kinatumika kwa sasa kuondokana adha ambayo wanaipata kwa sasa.
Mfanya biashara hapa hapa Bukoba mjini. Kwa kweli stendi tulionayo sasa hivi hapa Bukoba mjini haiendani na hadhi ya manispaa yetu. Stendi ni ndogo, mabasi haiwezi kuenea humu, isitoshe sio ya kisasa. Unaona tope, watu mvua ikinyesha ni kipengele hicho.
Mkandarasi ambaye atafanya kazi hii ya ujenzi ni MS Kajuna Investment Company Limited. Muda wa mkataba ni siku 150. Shughuli ambazo zitatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, shughuli ambazo zitatekelezwa katika eneo hili kwa fedha hizi, moja ni ujenzi wa eneo la maegesho ya mabasi 26 kwa wakati mmoja. Mbili, ujenzi wa mabanda 9 ya kusubiria abiria, yani waiting shed. Tatu, uwekaji wa taa 5 za mionzi ya jua, na nne, ujenzi wa mitaro. Aidha, tunakuomba wewe uendelee kufuatilia fedha za miradi ya TACTIC, yani Tanzania Cities Transformation Infrastructure and Competitiveness, pamoja na fedha za miradi mingine ili manispaa yetu iendelee kusonga mbele.
Ombi hili nalichukua kwa mikono miwili na nitaendelea kufuatilia na tutafanikiwa. Na mradi wa TACTIC, niwaambie ndugu zangu, utafanya nini? Tunavyoendelea kuchakata huko na mambo yalikofikia, utaleta pesa ambazo zitaongezeka katika ujenzi wa stendi. Kwa hiyo hii awamu ya kwanza ya bilioni 1 isitupe shida. Ilishakuja milioni 800 huko nyuma, serikali ilishaleta kama ilivyosemwa, lakini wanasema mradi mzima ulitakiwa na bilioni 18. Tutaurejea zile gharama tuzione uhalisia wake na mahitaji. Pesa yote tutakayohitaji Mama Samia atatupatia, hana mbambamba mama.
Mchakato wa ujenzi wa kituo cha mabasi eneo la Kyakailabwa katika manispaa Bukoba ulianza mwaka 2011 na 2012, na mwaka 2019 na 2020 manispaa ya Bukoba ilianza ujenzi wa miundombinu ya awali, na kwa sasa wamepata kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kuendeleza ujenzi huo, na ili mradi huo uweze kukamilika unahitaji kiasi cha shilingi bilioni 18. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.
Azam TV, burudani kwa wote.